Kwa hili ni kuwa mwanahabari wetu Chris Sambu ametuandalia makala. Alijipata katika mikono mibaya kumbukumbu ya jioni moja wakati majangili na watu wasiojulikana walipomvamia na kumpiga kisha kutoweka na kumwacha katika hali mahututi. Tangu kisa hicho, familia ya Faith Mbeu imesalia na maswali chungu nzima kufuatia jaribio la kutaka kumuua mwanao. Mwanahabari wetu Chris Sambu alifuatilia kisa hiki na kutuandalia makala yafuatayo.
Kwa miezi mitatu sasa, Faith Mbeu amekuwa akiyapigania maisha yake katika hospitali moja hapa jijini Nairobi baada ya kumbukumbu ya jioni moja kubadilisha maisha ya msichana aliyekuwa na ndoto kubwa na kumwacha hali mahututi. Msichana huyo amesalia kupigana na uchungu mkubwa baada ya kupata jeraha mbaya kichwani mwake, tukio ambalo sasa limeiwacha familia yake na maswali chungu nzima: ni nani hasa aliyehusika na uvamizi wa mwanao?
Faith Mbeu was admitted on 25th of March this year, having come in with a history of assault by unknown person that had have a severe head injury. This actually ended her in ICU, where she was recommended for head surgery. We call it craniotomy. This surgery actually revealed severe injury of the brain that has made the lady be bedridden from that date today.
Madaktari hospitalini alikolazwa Faith Mbeu wakitoa taarifa kuwa msichana huyu mwenye umri wa miaka 25 yupo hali mbaya baada ya kugonga vibaya kichwani mwake na kupelekea uvujaji mwingi wa damu.
She has been under our care, monitoring with the neurosurgeon and the specialist to make sure that she gets to her feet.
Kando na taarifa yote niliyopewa hospitalini, nilitaka kubaini ukweli wa mambo, ni vipi Faith Mbeu alijipata kitandani mwa hospitali akiwa hali hofu, jambo ambalo lilinilazimu kuelekea hadi eneo la tukio hilo. Tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu, Faith Mbeu alikuwa akitembea kuelekea nyumbani kutoka kazini katika eneo la Banana, kaunti ya Kiambu, na kama kawaida wakati anapochelewa kutoka kazini alikuwa anatumia usafiri wa pikipiki kufika nyumbani, lakini siku hii akaamua kiguu na njia. Wakati alipofika njiani akitembea kuelekea nyumbani ili angalau kupumzika, Faith alikumbana na tukio ambalo lilibadilisha maisha yake. Majambazi wasiojulikana walimvamia na kumpiga huku akimwacha hali mahututi. Wakati wa tukio hilo, Mary Wanjiru Kamau, shangazi yake Faith, alikuwa nyumbani akimsubiri mwanao kuwasili nyumbani kabla ya kupokea taarifa kwamba alikuwa tayari amepigwa na yu hali mbaya.
Vijana kama watano sita kama 10 hivi wakaja, nikawaona na dirisha, halafu nikatoka nje kuchungulia. Kufika hapa nje ndio aliniuliza kama Fei ako hapa, hapo ako ndani ya nyumba. Halafu nikawauliza eti Fei, sababu kwa saa moja hivi ndio nafikanga. Sasa kuwauliza wakaniambia kuna msichana amepigwa pale juu na anaonekana kama ni Fei.
Baada ya kupokea taarifa hiyo, Mary Wanjiru alikimbia kuelekea kwenye eneo la tukio ili kubaini ukweli, lakini alipofika tayari Faith alikuwa ameshapelekwa kwenye kliniki, kwani hali yake ilikuwa tayari imeanza kufifia.
Alikuwa kama 200 meters afike hapa nyumbani. Kwa hiyo ni hapa juu, hapa karibu. Sasa nikatoka nikakuta watu wengi. Kufika hapo nikawauliza ako wapi, wakaniambia amepelekwa hospitali.
Madaktari katika kliniki eneo la Banana walitoa taarifa ya dharura kwamba Faith alikuwa tayari ameumizwa vibaya na kwamba ilikuwa bora kumpeleka katika hospitali ya rufaa. Usiku huo huo, Faith alikimbizwa na kupokelewa katika hospitali ya Bellevue hapa jijini Nairobi, kisa ambacho madaktari waliripoti kuwa cha dharura na kwamba msichana huyo alikuwa mwenye hali mbaya.
She was taken straight to ICU, where she was managed Under neurosurgeon. And the following day, 26th, she was taken to theater for surgery due to the multiple fracture on her head.
Wakati haya yote yakijiri, mamake mzazi alikuwa bado hajapokea habari kuhusu kisa ambacho kilikuwa kimejiri. Mary Wanjiru, shangazi yake msichana Faith Mbeu, alikuwa mwenye butwaa asijue njia ipi ya kumjuza mamake Faith yaliyojiri. Roslyn Wairimu Maina ambaye ni mamake Faith, baada ya kupokea taarifa kuwa mwanake alikuwa amepigwa na kuumizwa na watu wasiojulikana, mshtuko na kuchanganyikiwa walibaini taswira kamili, huku akiamua kusafiri hadi jijini Nairobi kuona yaliyojiri. Tayari furaha ya familia hii ilikuwa imekatizwa, huku mama huyu wa watoto wawili akishangaa ni nani alikumbwa na wazo la kumvamia mwanao aliyomtaja kuwa mtulivu, mwenye bidii, ambaye kwa mara nyingi alichagua kusalia nyumbani kila jioni.
Ilikuwa hali ya kuumiza. Niliangalia mwanangu, ni kama hakuwa hai, japokuwa niliona anapumua, lakini ilikuwa uchungu, uchungu usioweza kuelezeka. Na yaliyonipita kwa mawazo yangu, niliuliza ni nani anayeweza kumfanyia mwanangu kitendo hichi?
Familia hii ikisalia kujiuliza maswali mengi ya kuwa ni nini na nani aliyetaka kukatiza maisha ya mwanao.
Chris, you cannot explain the pain. You cannot. It's so painful. So painful. It's painful. But I thank God that amenishikilia, ameshikilia jamii yangu. But it is so painful. Painful.
Kitendawili cha nini haswa kilichotokea jioni hiyo hakijateguliwa. Ni kwa nia gani msichana asiyekuwa na hatia alivamiwa katika eneo ambalo linadaiwa kuwa na usalama?
Nasikia vibaya tena sana sana, sababu ni mtoto mzuri, hafikangi usiku, anafikanga saa 1, na nikimwambia akichelewa achukue nduthi toka saa 2, na hiyo ilikuwa saa 1. Kwa hivyo saa 1 si saa ya kupigwa ya kuwa na wakora. Wakora wanakujaga kutoka saa 3, saa 4 kwenda juu, lakini hiyo ni saa 1, ni mapema sana.
Kwa mara ya kwanza tulifunganya virago zetu na moja kwa moja tukaelekea hadi kituo kikuu cha polisi eneo la Kiambaa na kutaka mahojiano na maafisa wa ujasusi ambao walikuwa wanachunguza kisa hiki, lakini juhudi zetu zikaambulia patupu na kuahidiwa kuja wiki ifuatayo. Pasi na kukata tamaa, kwa mara ya pili tukaelekea kwenye kituo hicho cha polisi, lakini mara nyingine polisi wakadinda kuzungumza nasi, huku tukilazimika kuondoka mikono mitupu. Kwa mara ya tatu mtawalia tumeweza kuja katika kituo hiki cha polisi kuweza kupata taarifa kuhusiana na kisa hichi cha Faith Mbeu ambaye aliweza kupigwa tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2019, lakini kufikia sasa hatujapata ripoti yoyote kutoka kwa polisi. Hata hivyo, wakati wa kupeperusha makala haya tulipokea ripoti kutoka hospitalini kwamba Faith Mbeu alikuwa tayari ameondolewa kwenye chumba cha watu hali mahututi, huku familia ikilazimika sasa kukabiliana na kulipa mamilioni ya pesa kugharamia hospitali, huku maafisa wa ujasusi wakiketi kitako pasi na wasiwasi wowote.
Hivyo naomba msaada wenu wa kifedha, na tuko na pay bill ambayo unaweza rusha chochote ulicho nacho. Wakati Faith atatoka hospitali, wewe pia utajivunia, wewe pia utafurahi, naye Mungu wa mbinguni anayejua kubariki watu atakubariki.
Na usilie dadangu.
Na tunajua na imani ya kwamba Faith ataishi, Faith atatembea kwa miguu yake, Faith atarudi kwa kazi yake na maisha yake yataendelea.
Uchungu na hamaki ambayo iliipata familia hii tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu ni jambo ambalo daima hawatalisahau.
Hatuna chuki na yeye, abadilike, na akikataa kubadilika, hii ni dunia na itamkaba, na ikimshika haitamwachilia. Kwa hivyo sisi tumemwachia Mungu. Faith wetu akipona aendelee na mambo yake.
Eneo hili katika barabara hii litasalia kumbukumbu mwa familia ya Faith Mbeu, huku wakijiuliza maswali mengi, ni vipi na lini mwanao ataweza kupata haki baada ya kupigwa na kuvamiwa na majangili wasiojulikana, huku akimwacha hali mahututi akisalia kupigania maisha yake hospitalini kwa miezi 3 sasa. Chris Sambu, KUTV, kutoka eneo la Banana, Kiambu.